Minzi
Kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Melesiana Mrefu.
Haleluya.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tizri. Kukosekana kwa uvumilivu, uaminifu na hofu ya Mungu miongoni mwa watu ambao hawajafunga ndoa lakini wanaishi pamoja kama wapenzi, na hususan wale wanaoishi nyumba moja, kumetajwa kwamba kunachangia ongezeko kubwa la ugomvi katika mapenzi na kupelekea kuathiri makuzi na malezi ya watoto. Hili limepelekea wazee wawili, mmoja ni mjane ambaye amefiwa na mume wake na mwingine ni mgane ambaye amefiwa na mke wake, kuamua kufunga ndoa kanisani baada ya kukaa kwa muda mrefu pamoja wakiwa hawajafunga ndoa. Yaani kila mmoja alipofiwa wakaamua kufarijiana na kuishi pamoja bila ya kufunga ndoa. Lakini kwa sasa kutokana na mambo haya ambayo yamekuwa yakiendelea katika familia nyingi na wamekuwa wakiyashuhudia na wao pia kuwa na ugomvi wa hapa na pale, wameona isiwe shida, licha ya umri wao kuwa mkubwa, wamefika kanisani kwa ajili ya kufunga ndoa. Haya yamejiri katika kitongoji kimoja ndani ya mamlaka ya mji mdogo wa Katoro mkoani Geita. Ndoa hiyo imefungishwa na mchungaji Emmanuel Timas wa kanisa la Sayuni la Kisabato mkoani Geita, na ndoa hiyo imefanyika sanjari na kubarikiwa kwa ndoa nyingine nyingi ambazo kwa pamoja zilibarikiwa katika shughuli iliyoandaliwa na kanisa la Kisabato SDA mkoani Geita katika kanisa la Sayuni Katoro. Mchungaji Emmanuel Timas na mchungaji Daniel Magesa ni kati ya wachungaji walioendesha kongamano hilo lililofanyika sanjari na kubarikiwa kwa ndoa 12 kwa wakati mmoja, na wamepata nafasi ya kuzungumzia namna ambavyo watu wanaoishi pamoja bila kufunga ndoa, mambo magumu wanaokutana nayo, lakini pia wamezungumzia namna ambavyo ndoa ya watu hawa wawili wenye umri mkubwa ilivyokuwa na baraka zake.
Kweli kwamba
Sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote
dhidi ya, taja majina yako,
dhidi ya Renatus Kabuche Ntungwaminzi
kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na Melesiana Mrefu.
Haleluya. Mpe mama maiki. Mama Mshenga. Mshenga amesahau. Njoo mshikie. Mshikie bibi harusi. Nashuhudia kweli kwamba
Nashuhudia kweli kwamba sijui pingamizi lolote
sijui pingamizi lolote dhidi ya mimi, taja majina yako.
dhidi ya mimi, dhidi
Taja majina yako.
ya Melesiana Mrefu
Kuunganishwa katika ndoa na
kuunganishwa katika ndoa na
mtaje sasa.
Renatus Ntungwaminzi.
Renato Ntungwaminzi. Haleluya. Asante sana mama. Mpe maiki huyu. Mzee Renatus, napenda nikuulize maswali na
Kwa majina ninaitwa Mchungaji Emmanuel Elias Timasi. Ndiye mchungaji niliyepewa dhamana ya kuchunga mtaa wa Sayuni unaopatikana katika mji mdogo wa Katoro kwa siku hiyo. Lakini siku ya leo tumepata neno la Mungu kama mkate wa uzima, lakini kuna baadhi ya wapendwa ambao walikuwa wakiishi kama mume na mke na jamii iliwatambua hivyo. Lakini unapoangalia katika sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili mthibitike kwamba ninyi ni mume na mke, mnapaswa muwe na cheti cha ndoa kisheria. Lakini pia ili ndoa yenu iweze kutambulika ndani ya kanisa, baraka zote na huduma zote za kiroho ndani ya kanisa zinapaswa zifanyike katika sehemu ya uwazi, sehemu ya hadhara ambapo watu watashuhudia tukio hilo. Sasa wapo wapendwa ambao walikuwa wakiishi kama mume na mke, lakini kiukweli kwa sheria hawakuonekana kama ni mume na mke, na katika taratibu za kanisa pia hawakuwa wakitambulika hivyo, kwa maana ya kwamba hawakufuata utaratibu wa kikanisa. Lakini leo wamekubaliana na wameona ni jambo la muhimu kurasimisha ndoa zao ziwe rasmi mbele ya sheria ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mbele ya kanisa zifahamike na zipate baraka zote za kiroho, ili Bwana ambaye ndiye mwanzilishi wa ndoa awe katikati yao. Kwa tumekuwa na ndoa takribani 12 na mmoja kati yao ni ya wazee wetu ambao wao ni wapya kabisa, mgane na mjane, ambao wameona ni vyema waunganishwe kuwa mume na mke.
Na limekuwa ni jambo la pekee sana katika mtaa wa Sayuni, kanisa la Sayuni siku hii ya leo. Lakini ndoa zingine 11 ni za wapendwa waliorasimisha ndoa zao siku ya leo kupata baraka zote za Mungu, lakini kupata cheti kuzingatia sheria ya ndoa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tumekuwa na sabato nzuri iliyohudhuriwa na watu wengi, na watu wengi wamebarikiwa katika siku hii ya leo. Lakini wito tu ni kwamba wale ambao wanaishi kama mume na mke lakini hawana cheti cha ndoa kwa maana ya kisheria kuthibitishwa kwamba wao ni mume na mke kihalali na taratibu za kanisa kupata baraka zote hazijatokea katika ndoa zao, tunawasihi, nafasi bado ingalipo, waje wafuate taratibu, watafanya.